Ninachokiona ni kwamba sisi kama TLS tulianza kujitahidi kuwafanya Watanzania waone mambo haya siyo ya kawaida, tunatakiwa tuyazungumze kwa namna ya kutafuta suluhisho. Yaani sio huu sio wakati wa kulalamika, huu sio wakati wa kunyosha vidole, huu sio wakati wa kutafuta nadharia, kwa sababu kuna watu kweli wanapotea, kuna watu kweli wanatekwa, kuna watu wanakufa. Lazima tupate majibu, nani anafanya hivi? Kwa hiyo moja ya mambo tuliyofanya kama TLS, tulitake initiative, na moja ya initiative tuliyofanya ni kuconduct symposium, kuleta wadau wote ili watu waanze kusema mambo haya kwa uwazi, na niwapongeze JamiiForums kwa hili. Ndivyo tunavyotakiwa tufanye, na tunapotoka hapa tu identify ni actionable issues gani zimetoka kwa wananchi, tuzipeleke serikalini, tuwapelekee wahusika kwamba haturidhiki na kinachofanyika, kwa sababu haiwezekani mtu anapotea, mtu ameshushwa kwenye gari, mtu anapotea tu, unaambiwa uchunguzi unafanyika, mambo yanakaa kimya zaidi ya mwezi, miezi miwili. Kuna hisi ya vijana kama kina Soka na wenzake, mawasiliano yalionekana yalifanywa nani na nani katika mazingira gani, lakini huoni changamoto au utendaji au uchukuaji makini au wa kimakusudi kabisa wa kujaribu kutatua changamoto husika. Kuna akina Sativa, Edgar Mwakabele, kuna akina Mwamlima, msisahau mtu ametekwa Mbeya, yule kijana akatupwa. Tuambia wenzetu no, ifike wakati tunapozungumzia maisha tujue tunazungumzia kitu ambacho hakuna aliyekitengeneza isipokuwa Mungu. Kwa hiyo tusilijadili wala halina mbadala. Kama tumeshindwa ndani ya nchi, tusiogope kuomba nguvu za wengine kuja kusupplement. Tujue ni nani anafanya hivi ili tuondoke kwenye suspicion, kwa sababu namna pekee serikali kupata, namna pekee serikali kuweza kuwafikia watu ni kujionyesha au kuonekana kwamba kwa kweli inafanya kazi na kufanya kazi huku hakuwezi kukamilika kwa maneno yasiyoambatana na matendo pamoja na taarifa mbalimbali ya tumefikia wapi. Jana juzi imetokea kitendo la kikora kabisa, kitendo cha kikora ambacho kwa kweli hata majibu ya yule bwana ambaye ndo alikuwa muhanga yananipelekea kwamba ningeomba mimi jeshi limchukue na yeye atusaidie zaidi. Kwa sababu kuna lazima tuoanishe kilio chake, yale yaliyotokea na yanayofuata baadaye. Yaani sio vitu vya kuchukulia kwa udogo wake. Lazima kila mmoja atake kutupa majibu, na tusichukulie jambo lolote lile kwa udogo tukafikiri jambo hili labda ni hivi jinsi lilivyo, yawezekana ndio wale wale wanaotusumbua. Kwa hiyo wote watusaidie. Mtu anapokuwa kwenye mzigo kama ule, analeta taarifa baadaye nini na kwa nini aliye hivi na baadaye aseme hivi mtu yule yule. Lingine ambalo mimi kama TLS tunafikiri tunatakiwa tulifanye kwa Tanzania ni kuzungumza kuhusu kusukuma ajenda za masuala ya msingi kitaifa. Tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kama tume ile ingekuwa na majukumu na uwezo kikamilifu wa kibajeti, kisheria na kimamlaka, ingeweza kutusaidia kutujibia baadhi ya changamoto zinazosababishwa. Lakini ukiangalia tume ile ni sawasawa na jibu kubwa, lakini lisilokuwa na meno ya kung'ata. Kwa hiyo kila mtu anajua tulitabweka, baadaye litarudi bandani. Kwa hiyo hakuna anayetuisha. Kwa hiyo ni tunahitaji mabadiliko sio tu ya mfumo wa haki jinai, mabadiliko ya kikatiba, kwa sababu tumeenda mahakamani, wote mmeona tafsiri katika kesi ya Soka. Kwa tafsiri ile ya mahakama, maana yake imetu-expose watu wote wako kwenye riski sasa. Wote mmeona tafsiri zile iliyotoka mahakamani kwenye kesi ya Soka.
Haiwezi tena kufanya kazi. We need another law. It has been cleared by the court. Na niliomba na hata TLS tunashauriana, kama wale wenzetu hawako wapili, basi tuombe marejeo ili jambo liende mahakama ya rufani. Tunajua nao iliwahi kutoa maamuzi na misimamo ya namna hii, lakini tuelewe na majaji wana wajibu nao wa kuelewa kwamba jambo hili sio la mchezo, jambo la usalama. Tuogope hizi fancy interpretation za kitaaluma katika masuala msingi yanayohusu uhai wa watu. Kwa hiyo TLS wajibu wake ni wa kisheria. Kwa hiyo sisi ni kumove mahakama, kuengage serikali, kwa sababu hatuwezi kupinpoint. Mimi nataka niseme kweli, hatuwezi kupinpoint moja kwa moja nani anahusika na haya, kwa sababu hakuna mwenye majawabu, zote ni hisia. Lakini tunahitaji kupata majawabu sasa, tuonekane na majibu mbalimbali yanayotokana na wahanga, hisia za wananchi au matukio ya kihistoria ambayo tunaweza tukawa tunatafuta mhalifu, kumbe tunamsingizia mwingine, kumbe mhalifu husika anatuangalia. Kwa hiyo nilikuwa na sisi kama TLS, jambo la kwanza ni la kuengage vile vile mamlaka, lakini jambo la tatu ni lazima sasa tuwe na mfumo wa kukutana wadau. Yaani kwa mfano tuna JamiiForums, tuna majukwaa ya habari, tuna professional groups na nini. Tusiishie kwenye symposium moja, tuishie baada ya symposium ya TLS, what happened? Inatakiwa hili jibu labda JamiiForums wanaweza wakaandaa what next, what happened from that, ili tutake accountability. Tuliite vyombo vyote, kila mmoja apate forum ya kuzungumza na kuambia Watanzania wako wapi. Kwa hiyo sisi TLS wajibu wetu sisi ni kind like a watchdog but also a player with interest. Lakini tutambue kwamba TLS kama ilivyo mashirika mengine hayana bajeti. Kwa mfano kuna issue ya presentation. We imagine serikali ikiwa inashtaki mtu kwenye level yoyote ile, ina mawakili wa serikali wanakwenda kusimama, lakini mlipa kodi anaposhtakiwa hapati uwakilishi. Lakini ilikuwa ni wajibu wa serikali kuona namna bora, kwa sababu vyama vya siasa vinapewa ruzuku. Kwa nini taasisi zinazohusika na utetezi kama TLS, labda Human Rights Center, Tanzania Human Rights Defender Coalition, kwa nini wasipewe mgao wao kutoka makusanyo ya kodi kwa ajili ya kazi hii wanayoifanya ambayo ni kazi ya Watanzania? Kwa nini hatuoni ni wajibu? Kwa hiyo ni wakati sasa wa kubadili mentality. Kama tunaweza tukatoa ruzuku za kufanya kwenye kazi za vyama vya siasa, ni wajibu wa serikali kutoa ruzuku ili watu wanapokamatwa iwe ni sharti, yani mtu yoyote asiondoke kwenye pointi anapokamatiwa bila kupata contact ya nani atamwakilisha kisheria. Tubadili mfumo wetu kwa dharura. Kama vyombo vyetu vinashindwa kupata majawabu, nani anatukamata? Kwa nini tusipeleke miswada kwa dharura? Hakuna kukamata mtu mpaka awepo viongozi wote, viongozi wa eneo lake. Juzi naona mtu anakamatwa pale ni baa, ni mtaani, wengine wanaangalia tu kama nyumbu wako mbugani. Nobody seems to take any accountability. Lakini kitu kikubwa kingine kinachotakiwa kufanyika kwa taifa letu, mbali na hii ya serikali kuhakikisha inachukua wajibu, ni jambo la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mfumo mbadala wa kucompensate victim na au familia za victim wanaofanyiwa vibaya kwa kushindwa kulindwa na vyombo vya dola tulivyoviweka. Mzee Kibao kashindwa kulindwa, what next? Lazima tuwe na mfumo. Ndio maana tulisema tunatakiwa kwanza tujaribu kuengage serikali iridhie ile convention inayohusiana na masuala ya enforced disappearance, iridhie na tutunge sheria inayotuongoza kama taifa kwenye eneo hilo, ili tuweke mfumo mzuri wa ulinzi wa raia, lakini vile vile uweke mfumo wa kuziwajibisha mamlaka, mahakama itekeleze wajibu wake. Tuache kutoa amri, an open check Judgment, yani amri ambayo is open check. Kwa cheka unasema polisi kapeleleze mpaka lini? Ataripoti lini? Lini tutajua ameshindwa kupeleleza? Lini Mwanga atakuja kusema amri ile haijatekelezwa? Kwa nini tunafanya hivi kwenye maisha ya watu? Kwa hiyo wajibu wetu kama TLS ni kuisaidia serikali katika kuibua haya masuala, kuibua ajenda, kuzitoa mitaani, watu wasijadili kwa kubeba mawe na mikuki, tuje mezani tujadili, lakini with very serious commitment na kuambia wenzetu kwamba no, we need to be accountable. We need to defend and protect life, kwa sababu maisha ndio zawadi pekee tuliyopewa na Mungu, ambayo haikupatikana kwa kupiga kura wala haikupatikana kwa utafiti wala kwa kugraduate wala kwa kutunukiwa. Kwa hiyo haiwezi kuchukuliwa kiholela alafu tukaacha mambo yaendelee kama yanavyoendelea. Tuna watoto.
Naam.
Halo.
Mnanipata Mheshimiwa Rais, unanipata?
Tunakusikia Meya, tunaomba usubiri rais bado